Karibu kwa historia yetu ya leo. Bosi wa mwana alamuka siku moja asubuhi, saa ntatoka juu ende kukazi, zamu yake anamwambia bosi, nililota na nilikulotea mbaya, vraiment unge renforcer priere zako. Bosi akamwambia ulilota nini? Akamwambia bosi, nililota unakufa. Bosi akamfukuza kukazi. Mimi na mnajuza jua nini? Mtu anakuprevenir anakuambia uombe, nilikulotea hivi, mais wanamfukuza kukazi. Mwisho ya hii video yetu ndio nawapatia réponse. Mais mwanze tafuta déjà, mniandike pale commentaire pourquoi mtu anaweza kulotea za mwaka anakulotea kisha unamfukuza kwa kazi. Tuingie kwa historia ya leo. Siku moya couple moya bien, papa mama walitoka kukazi na walikuwa wanapendana sana, walikuwa tu bien. Alors walikuwa na habitude juu biko na gari moya, papa akitoka kukazi anapitia kukazi ya bibi yake, anakamata bibi yake, banarudia kunyumba. Ilikuwa na habitude wanafanya kila siku na walikuwa na mtu wa kazi. Un bon jour banakuya gistu walikuwa wanafanya magharibi, wakishatoka kukazi anaenda anakamata bibi yake anamtia mgari, banarudia wanafika kunyumba. Kufika kunyumba wakakutana, balibapigia chakula ya bien sana. Mtu ya kazi alibapigia chakula ya bien. Ushaona ile chakula yenye unaangalia, unafungula tu hivi sana, unaangalia chakula unasema oh, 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 oh. Chakula iko bien na inafanana na utamu sana, lakini mtu wa kazi alishaenda. Bakajiuliza, njoo ni mtu wa kazi anatupigia chakula ya bien na njoo anaenda. Sasa tu watu normal bakadute ile chakula wakasema anatupigia tu chakula kisha unaenda. Kuenda niko nasema haiko sasa anaenda kunyuma ile unasikia mtu alitoroka par exemple, donc anaacha kazi. Bakadute. Sasa balikuwa na pusi. Alors kubeba bayue pusi inakuwa na système digestif saxe ya banadamu, donc pour les humains. Kwa gisi wengine banatumikisha juu ya kutester sumu, bien que c'est pas bien. Mais nao bakafa vile. Bakamata pusi yao ya munyumba bakasema acha tuikulishe kwa chakula kisha tuiobserve kidogo. Bakamata pusi bakaitia pale, bakaipatia chakula, pusi ikakula chakula. Kula chakula bakaiacha. Bakaikala bakaendelea biko na changer, bafe ya kufanya nini na biko na observer tu pusi. 30 minutes, 1 heure, banaona tu pusi iko nazunguruke, ko tu bien, ko na kimbia kimbia, bakasema pusi iko bien, donc chakula iko bien, haina problème. Papa na mama bakaikala kumeza, bakakula chakula. Bakakula chakula. Na chakula c'est vrai ilikuwa tu utamu, ilikuwa bien sana. Bakakula, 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 bakamaliza. Bakaikala. Banaikala, banaikala, banaikala. Wanaanza piga saa, unaona ile saa kudigérer, balishachoka kukazi nini, banaikala. Banaona mtu voisin anakuya iko nakimbia. Sasa voisin anakuya iko nakimbia, anaingia munyumba anabambia, Yesu wewe pusi yenyu inakufa. Banaangaliana kwanza. Ipusi silikuwa zungura zunguruka pana tulikulisha Yesu mwana. Ya. Gisi pusi inakufa, maana na shi tunabakia tuna quelques tu ni minute au heure na shie pa. Juu ilikula be tulikula. Ndio bakasema basi mtu asikufe na vitu kuro, acha tuingie basi mtaa confession. Kila mtu aanze tubu mazambi, na kama unaweza tubu mazambi kwa Mungu, si unaambia huyu mwako pembeni yako na mwambie ulimkoseaka, shana unakufa kwa tu na roho mzuri. Bwana akaanza akasema, bibi yangu, vraiment je suis désolé, mais niko na confession ya kukupatia. Bibi yake akasema nini bwanangu? So na bote pale bashabakia mu mahuruma, kila mtu anatu basi. Hata mwenzako akwambia bibi ya nguvu, mshaanza ona tu hivi mnakufa. Bwana akamwambia, mie huyu alikuwa hapa mtu wa kazi, hakukuwa tu mtu wa kazi. Huyu mtu wa kazi alikuwa na mimba yangu. Na iko sawa kumfurahisha na hakuwa anatufurahia. Ndio maana alikuwa anapenda tu atuue juu mimi nilimwambia siko d'accord na ile. Mama sikia lu vérité que unaanza toka pale. Après pale bibi na akamwambia bwanangu, na mimi nitaka kulomba msamaha. Mtoto wetu wa kwanza huyu Junior akwe wako ni mtoto wa shoferi wetu. Mama yake na mama. Bitu bikashange pale. Mais rappelez-vous, banataka bokufa. Bakasema mbo hivi ni ma confession nini banasikia huru. Mako mtoto mnamkomalisha na kwa wangu. Bibi naye kumbile tu ya maki nilikuwa mnyumba na tuko wanamke wawili na siu. Mabibi wawili vraiment. Mais bakasema basi tuikale tumwe muda wa Bwana tusameane. Basi tuikale. Voisin sasa alikia baambia pusi nakufa, alibambia tukisha nakatoka. Sasa alirudia akamwambia Mbona mungali nekala se Johnny tu ulikuwa na tuhitaji? Ase hey, si nilibambia mwaligonga pusi yenyu iko napenda baongelesha one kama mutaregle au c'était comment. Sasa maki pusi haikukufa tu, asema baligonga, banagonga pusi yenyu na njoo ingali hapa, ule bwana iko na bangoya. Confession zishafanyika. Bashafanya confession, bibi ashasema, bwana ashasema, pusi haikukufa yake na sumu. Pusi baligonga inchi. Mimi napenda muniambie, mnawazia ile couple inaendelea aye mpaka kisi sasa tuko nasema ile couple bataachana, bataendelea naishi pamoja, mtoto junior sura yake itakuwa aye face à face na ule papa, ule mtu wa kazi bitakuwa aye. Turudia sasa kwa ile story yetu tulianza nayo. Juu mimi nabachia question pale mtujibie kwa commentaire. Bosi alilamuka zamu anamwambia ke nilikulotea unakufa. Mais bosi akamfukuza kwa kazi. Oui? Bosi alimfukuza kwa kazi, alikuwa tuna raison moya. Akamwambia wewe nilikuangazia hapa, wewe ni nani? Bosi mimi ni zamu. Wewe zamu ulilota ai. Njoo ilikuwa question. Zamu kazi yako wewe ni kuchunga nyumba. Wewe ifo ubaki uko hivi busiku yote uko msurveillance. Donc kama ulilota maako ulilala kukazi. Najua ile kulala kukazi ndio ilituma bosi anamfukuza kukazi. Vraiment merci beaucoup. Ile ndio histoire yetu ya leo. Na merci sana kwenye biko pale kutusoutenir, kulike, kuaimer, kucommenter. Mungu endelee na babariki. Musisahau kujiabonner na kupartager hii video, muipartager sana kwa watu wa mingi juu tuwalete zingine ma histoire. Na tukutana la prochaine. Merci beaucoup à toute l'équipe derrière la caméra. Benz Chibashimba. Merci sana, merci à Al Aidi, merci à Baraka Film, Jean Pat Quiz Zialirwa. Merci sana kwa kila mtu na tunashukuru sana. Émission munaipata juu ya NF Studio. Au revoir à la prochaine. Ciao.